والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أيها المسلمون الكرام، بإذن الله الكريم juma letu la leo na kwa dakika hizi chache tutapenda kuhusiana na masala ya hifdhul amana, kuhifadhi amana au uaminifu, Uislamu na uaminifu. Maudhui haya kwanza sikumbuki kuyazungumzia, na kila wakati nikiyafanya azma kuyazungumzia hutokea mambo mengine nikasahau, lakini namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kunipatia taufiki leo kuweza kuyazungumza masala kama haya ambayo kwamba ni muhimu sana, hasa katika jamii ambayo kwamba leo tuishi nayo. Amana ni moja katika values, qiyam za kufahamu quality ya mwanadamu ikoje. Uaminifu. Mtu aweza kumpata mashallah khamsu salawat, yasumu Ramadhan, ana mambo mingi mazuri wayafanya, lakini kitu amana ikawa hana. Na leo maashira almuslimin, wewe jichunguze, kama huna uaminifu, kama uko na uaminifu upande hunu, basi itakuwa hauna uaminifu kwa janibi nyingine. Ni wangapi leo twawaendea kinyume wake zetu? Ni wangapi wanawake ambao kwamba waendea kinyume waume zao? Ni dhiyaul amana, ni kupotea kwa uaminifu. Ni wangapi ambao kwamba hawasimamii watoto wao? Ni wangapi ambao kwamba hawafanyi mambo ambayo kwamba yatakiwa kufanya? Yote haya ukiangalia undani wake ni ukosefu wa amana, wa hifdhul amana. Kwa uzito wa jambo kama hili, na naam, ni jambo zito sana. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyolieleza ndani ya Al-Qur'anul Karim. Asema inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, sisi tuliionyesha ile amana, tuliitoa ile kitu amana kuwapatia as-samawati walioko katika mbingu, au as-samawati mbingu, wal ardhi na ardhi, wal jibali na majabali, yote hayo fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kuibeba amana kwa sababu ni kitu kizito sana. Fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan, akaibeba mwanadamu akasema mimi nitaichukua amana. Innahu kana dhaluman jahula, kwani dhalimu mwanadamu na ni mjinga pindi alipokubali kuibeba amana. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya hii atuambia liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, Mola Subhana awaadhibu, atawaadhibu au ili apate kuadhibu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike. Kisha huku Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Aya za mtu mnafiki ni tatu, hadithi kila mmoja yaijua. Kwanza akizungumza usema urongo, na akitoa ahadi hatekelezi, lakini na pindi zama anapoaminiwa khana, hufanya khiana. Ayatul munafiq. Na huku Mola Subhanahu yatueleza masala ya amana, kisha mbele yaja kutuambia liwa'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, bimaana mtu anapokosa uaminifu ni moja katika dalili za kwamba yeye ni mnafiki. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia la imana liman la amanata lah, hana iman yule ambaye kwamba hana uaminifu. Uaminifu ni kitu kigumu sana na ni kitu ghali sana. Si yoyote ambaye kwamba atakuwa ni kamil al-amana, ni mkamilifu wa uaminifu, kwa sababu ni janibi nyingi sana. Leo tuna wafanyabiashara wengi, hakuna uaminifu katika biashara zetu. Mtu utampatia mali ambayo kwamba satahia ni mzuri, lakini ndani pengine ni gunia la viazi, juu utamwekea viazi vinene, viazi vikubwa, ili mtu ahadaike, afahamu kwamba mali kama ile imebeba gunia kama ile imebeba viazi ambavyo kwamba ni vizuri, lakini ukienda chini vyote ni viazi vidogo vidogo. Amana hakuna. Leo angalia magunia yote ya makaa, sote tununua magunia ya makaa. Angalia gunia la makaa, juu utaona makaa mazuri mazuri makubwa makubwa, chini kukoje? Ni unga mtupu, si ndio? Ni dhiyaul amana, ni kupotea kwa amana. Wewe kama mfanyabiashara yoyote, hebu jiangalie, je, unao uaminifu katika biashara yako? Wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Dhiyaul amana. Asema Mola, adhabu kali ni ya wenye kupunguza vipimo. Ehe, kina nani ambao kwamba pindi wanapojipimia wao ili waje wauze, yastawfunu, hukamilisha vizuri, huongeza mizani, huhakikishe imegonga kisawa sawa, lakini pindi zama wanapokuja kuwapimia watu sasa, yukhsiruna, hupunguza zile mizani. Ni dhiyaul amana, ni amana hakuna, uaminifu hakuna tena. Kwa hiyo kila janibu utaona ile amana imepotea. Mmoja kati ya masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia mata taqumu saa, ni wakati gani kitasimama kiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idha dhuyi'atil amanatu fantadhiri saa, pindi uaminifu utakapopotea basi subiri kiyama. Pindi uaminifu utakapopotea subiri kiyama. Akamwambia na vipi uaminifu kupotea? Akasema idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, pindi jambo litakapotegemezwa mahala ambapo kwamba sipake, basi subiri kiyama. Pindi mtu atakapojivisha majukumu ambayo kwamba hayawezi, na sisi tukakubali kumpa majukumu kama yale, basi fantadhiri saa, subiri kiyama. Jamanini, watu wa zamani alikuwa wakiishi, mtu husafiri nyumbani kwake akitiareza ama akifunga kamba, ishara kwamba yeye hayupo, na akirejea atapata kupo vile vile. Lakini leo piga makufuli, weka paswadi zote katika nini? Katika mlango, lakini mlango utavundwa na watu watavamia. Uaminifu hakuna tena. Ukitaka kujua uaminifu hakuna tena, angalia pindi tunapoishi majumbani, simu yako wewe kama mume hutaki iguswe, na hujaoa, si kwamba labda umeoa kwa siri hutaki ajua, una mambo ya ndani kwa ndani hutaki yajulikane. Kadhalika kwa janibi ya mke, maal asaf iwe ni vile vile, ni uaminifu umepotea.
Hatuna tena uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi, pindi jambo litakapotegemezwa kwa watu ambao kwamba si wake, basi fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Na ndio zama ambazo kwamba leo tuko ndani yake. Juzi nimetumiwa clip, ni kweli si kweli, lakini nimetumiwa clip moja kati ya nchi, kama sijui labda mumeiona clip kama hiyo, watu huingia msikitini, simu huziweka mlangoni ili zisiwatatize katika swala. Simu huziweka mlangoni, mwenye kuziweka katika meza ili zisiwatatize katika nini? Katika swala. Na watu wakitoka, kila mmoja huchukua simu yake salama salmini. Leo uko ndani ya swala, mtu kutolea simu ndani ya mfuko. Hali ambayo kwamba leo tumefikia. Kwa hiyo hali ambayo kwamba maalasafi shadidi tuko nayo katika masala ya uaminifu ni hali mbaya sana. Na uaminifu ni kitu ghali kama nilivyoelezea. Tuangalie mifano miwili mitatu jinsi watu walivyokuwa katika masala ya uaminifu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika masala ya amana hupigiwa mfano sana, masala ya uaminifu, waqa'i ambazo kwamba zilikuwepo au zilitokea kwake kuonesha jinsi gani alivyokuwa mwaminifu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja alikodisha farasi, kama sisi tunavyokodisha magari, tunavyokodisha mahonda. Alikodisha farasi kwa ajili ya kuenda mahala fulani, ndivyo alivyoelewana. Naomba farasi nikodishie, naenda mahala fulani, nikitoka tu kuna kuregesha mnyama wako. Basi wakaelewana. Sayyidina Umar akamchukua farasi kama yule, akaanza safari yake. Ikawa kwenye bega ameweka kishali. Kishali sote tunajua ile, amekiweka kwenye bega lake, kisha huku yuasoma Qur'an. Sasa ile alikuwa ameshughulika na kusoma Qur'ani, kishali kikamwanguka, habari hana, ikawa habari hana mpaka shapita masafa, ikawa yuko na mwendani wake, akamwambia ya Amira almu'minin, umeangusha kishali wewe. Kabada ikabidi Sayyidina Umar ibn al-Khattab ashuke katika farasi akifuatie. Hakuzunguka na farasi kurejea kufuata kishali, alishuka akatembea kwa mguu, akaja akakichukua kishali akarejea kwa farasi wake, akaendelea na safari. Akamwambia, mbona usirejee na farasi wako? Asema hatukuelewana hivi na mwenyewe. Tulivyoelewana na mwenyewe ni kwamba mimi naenda mahala fulani, kwa pindi lau nitaregea na huyu farasi kisha niende tena, itakuwa nishazidisha masafa ambayo kwamba tumeelewana mimi na yule. Angalia jinsi watu walivyokuwa waaminifu. Umar huyu huyu siku moja yuwatembea usiku, kisa maarufu tukijua. Siku moja yuwatembea usiku katika kutafuta hali za watu ziko namna gani. Alipofika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Madina, asikia mazungumzo binti na mamake washindana, wauza maziwa, wafanyabiashara ya maziwa wao. Mama mwambia binti, ongeza maji katika maziwa. Binti amwambia, la mama, Umar ametukataza kufanya hivi. Yule mama amwambia, we naye Umar wewe yuko wapi? Umar la yarana, Umar sasa hatuoni, umemwona Umar, tia maji. Binti akamwambia, mama, lau kama Umar hatuoni, lakini Mwenyezi Mungu yuatuona, fa inna Allaha yarana, Mwenyezi Mungu yuatuona. Umar yuwasikia tu zile habari. Umar haraka akatoka akaenda nyumbani kwake, akawakusanya watoto wake wa kiume. Jamanini, kuna binti mahala fulani, nataka mmoja wenu aende akamuoe binti kama yule. Ikawa vijana waangalia, hakuna anayejibu. Umar akaambia, msipomuoa nitaenda muoa mimi. Yule binti sio kupotezwa kabisa.
Msipomuoa nitaenda kumuoa mimi. Akatoka mtoto wake Asim ibn Umar akamwambia, ya abata, mimi nitakwenda kumuoa. Akaenda Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akaenda akamposea Asim. Asim akamuoa kijana binti kama huyu, ndio akaja akazaliwa binti iliyoitwa Leila. Leila kama yule akaolewa na Abdul Aziz ibn Marwan, akaja akazaliwa Umar ibn Abdul Aziz. Akaja akazaliwa nani? Umar ibn Abdul Aziz, ambaye kwamba yuaddu min al-khulafai ar-rashidin, yuhesabiwa kuwa yeye ni mmoja katika makhalifa waliokuwa waongofu. Kana a'dal khulafa Bani Umayya, alikuwa ndio mwadilifu zaidi katika wale makhalifa wa Bani Umayya, Umar ibn Abdul Aziz. Angalia pindi alipohifadhi amana, angalia pindi nyumba ilivyokuwa na ilivyojengwa leo kwenye kupatikana mtoto kama huyu. Abdullahi ibn al-Mubarak babake alikuwa akifanya kazi katika shamba, akifanya kazi katika shamba kama lile shamba kubwa, kuna kila sampuli ya matunda. Siku moja bosi wake akaja akamwambia, akaja na wageni, akamwambia hebu tuniangalie matunda mazuri, niko na wageni, angalia matunda ambayo kwamba wageni watayapenda. Fanya kazi kama yule akachukua matunda akawaletea. Yule mwenye shamba, yule bosi akilionja tunda, yule aliona tunda ni chunga, kama namna gani Sheikh, mimi nina wageni, nimekwambia kuwa niangalie matunda ambayo kwamba ni mazuri, walileta matunda sampuli hii. Akama mimi sijui tunda zuri ni lipi, sijui ni mti gani ambao kwamba una matunda mazuri na ni mti gani ambao kwamba hauna matunda mazuri. Akamwambia wewe zaidi ya miaka 10 wafanya kazi hapo, atakunambia hujui haya matunda. Akamba mimi miaka 10 sijawahi kula tunda lako hata moja katika shamba hili, kwa sababu hatujaelewana namna hiyo. Fastaghrab, yule bwana akashangaa, ikabidi aulize majirani, ni kweli? Akamwambia naam, ni kweli, ndivyo anavyoishi huyo bwana. Yule bwana akamwambia, tafadhali, kuna malipo au kuna jambo na kuomba unikubalie. Jambo gani? Kama mimi nina binti yangu ni huyo huyo, sina binti mwingine, na kuomba nikuoze, na kuomba nikuoze binti kama huyo. Akamwambia mimi mtumwa na kuoa binti wa bosi, wapi na bosi jali. Alhasil akamuozesha, akaja akazaliwa Abdullah ibn al-Mubarak, mmoja katika wacha Mungu wakubwa katika tabi'i tabi'in waliokuwa. Al-amana, uaminifu. Uaminifu humpeleka mtu ambao kwamba alikuwa ni maskini akawa ni tajiri. Na ndio maana Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ana maneno yake atuambia, al-amanatu miftahu rizq, uaminifu ndiyo funguo ya mtu kupata riziki. Kiswahili nafikiri nishawahi kukitoa, amekielezea Dr. Aidh Al-Qarni katika kitabu chake La Tahzan. Asema yule bwana ambaye kwamba alokuwa yuko katika amal za umra au kama ni hija, akaja akaokota mkufu ghali sana, akaja akaokota mkufu uliokuwa ghali sana, basi akautia mfukoni. Mara ghafla yuamsikia mtu yuunadi ule mkufu, yusikia mtu yuunadi ule mkufu, jamani nimepoteza mkufu wangu, jamani nimepoteza mkufu wangu. Bwana kama yule kile akibana kona, akamuita akamwambia, shika mkufu wako, nimeuokota mkufu wako, shika mkufu wako. Basi wakaachana, hakumpatia lolote. Yule bwana akainua mikono kwa Mola, ya Rab, nimehifadhi amana kwa ajili yako, nimehifadhi kwa amana kwa ajili yako, basi nipe badali iliyokuwa bora. Bwana kama yule walipoachana, akaondoka katika amali za umra au kama ni haji, warejea zake kwao, akaingia kusafiri kupitia bahari. Bahari kukawa na mchafuko wa hali ya juu, jahazi likapasuka. Yule bwana akatata, akapata ubao, akaushika ubao ukampeleka mpaka ufuni, ukampeleka mji mwingine ambao kwamba hakuutegemea. Alipokwenda mji kama ule, akashukia msikitini, hana pa kushukia. Aliposhukia msikitini, Akaona masahif, misahafu hii, akachukua akaanza kufungua kuisoma. Wale bwana akamwambia, kumbe wajua kusoma, waonaje tukakuajiri ukatufundishia watoto wetu? Akamwambia ahlan wa sahlan, mimi nakuja sina kazi hapa, ni hamamatul masjid. Akapata kazi ya kusomesha. Mara siku moja ameonekana yuandika andika, kumbe wajua na kuandika, twakuomba uwafundishe na watoto wetu kuandika, tutakuongezea mshahara. Ahlan wa sahlan. Basi yule bwana muamala na ule wao na wale watu ukawa ni mzuri, wakamwambia twakuomba ewe ustadhi, kuna binti hapa ni yatima, kuna binti ambaye kwamba ni yatima, hana baba hana mama, twakuomba umstiri binti kama yule. Bwana akakubali, akamuoa binti kama yule. Wameingia chumbani, yuauona ule mkufu, yuauona ule mkufu. Fastaghrab, hunu mkufu mimi si ndio ule ule niliouokota, mkufu ghali kweli kweli. Akaambia hunu mkufu wa nani? Akaambia mkufu wangu, nimeachiwa na babangu. Akaambia hunu mkufu una kisa. Akamwelezea kisa ambacho kwamba kilimtokea ndani ya haram. Akaambia da, babangu hicho kisa amenielezea, na ikawa saa zote huomba Mungu, ya Rabbi, mpatie binti yangu mume ambaye kwamba atakuwa ni mfano wa yule mtu ambaye kwamba ameuokota ule mkufu akaniregesha. Akamwambia ana dhalika arrajul, mtu mwenyewe ndiyo mimi. Mkufu ambao kwamba aliuregesha sababu ya hifdhi al-amana, leo warejea kwake, na sikurejea kwake tu, yupata binti ambaye kwamba ni familia mzuri, yuashukia mji ambao kwamba watu ni wazuri, sababu ni hifdhi al-amana. Al-amanatu hifdhu al-amanatu hifdhu al-amanati miftahu rizq, kuhifadhi amana ni funguo za riziki. Maashira almuslimin, tujaribuni sana tuwe waaminifu. Tutakapokuwa waaminifu riziki zetu zitapanuka, na tutakapokuwa ni watu wa khiana, watu wa kupiga majakwa majakwa, basi ndiyo pale utaona kwamba riziki zako kila unapokwenda zawa ni nini, zawa na shida. Kila unapokwenda waona misukosuko. Sababu ni nini? Sababu uaminifu hakuna. Tujaribuni tuwe ni waaminifu katika biashara zetu, tujaribuni tuwe ni waaminifu katika kazi zetu. Usiwe na khiana katika kazi, hata kama ni mwalimu, usiwe na khiana katika kazi yako ya ualimu. Mpe mtoto kile ambacho kwamba yuastahiki kupewa. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mwajiriwa, fanya kazi kwa ile sura ambayo kwamba bosi wako mumeelewana, na wewe kama bosi fanya au amiliana na mfanyakazi wako kwa jinsi ambavyo kwamba mumeelewana. Usiwe ni mtu wa khiana, usiwe ni mtu ambaye kwamba itakuwa hakuna uaminifu. Kutakapokuwa hakuna uaminifu, mambo hayatakwenda vizuri, na kutakapokuwa na uaminifu ndio utaona mambo yamenyoka, na utaona kila ambalo kwamba ni gumu Mola Subhanahu wa Ta'ala hulitolezea ndia jambo kama lile. Tujaribuni kuwa waaminifu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango ya riziki, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atatufungulia mambo yetu, na kila ambalo kwamba limetatiana Mola Subhanahu wa Ta'ala atalifungua. Usijali kwamba uko katika dhiki, umepata kitu ambacho kwamba yani umepata fursa dhahabia, mimi mwenyewe niko katika dhiki, potelea mbali, mtu ashaninio shori zake na nini. La, usiwe namna hiyo, kwa sababu mambo mawili utayapata, hasara mbili. Kwanza itakuwa umeiba, pindi lao utachukua haki ya mtu kwa kuwa uko katika shida, acha vipotelea mbali. Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah ghafurur rahim, lakini pia inna Allah shadidul iqab. Itakuwa kwanza umejepa, lakini pia itakuwa wajiletea shida katika riziki zako, wajitilia wajiwekea mafundo katika riziki zako. Utakula, utamaliza, umemjepea mtu 1000, umemjepea mtu 10,000, utakula utamaliza, lakini ujue wewe ni dhalim, ujue wewe ni dhalim. Yule saa zote yuinua mikono kukuapiza wewe uliomdhulumu, Na wewe umelala bukheri wa afya, na Mola Subhanahu wa Ta'ala halali, atakuregeshea na itakuja itakuwa ni hasara kwako. Wewe utajiona umepata, lakini utakuja kujiona umepatwa hali ya juu sana. Kama ilivyokuwa utakapohifadhi amana, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia kwa sura ambayo kwamba hukuitarajia. Lakini kadhalika ukijifanya ni mtu wa majakwa majakwa, ukijifanya ni mtu wa khiana, Mola huja akakuingiza katika shimo ukashindwa sampuli ya kutoka. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuhifadhi amana. Tumuomba Mola Subhanahu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.